Akizungumza mara baada ya kupokea msaada huo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Bi Benida Bernard ameshukuru kupokea msaada huo ambao umemaliza changamoto ya vyoo shuleni hapo, huku akibainisha kuwa bado shule hiyo haina ofisi ya walimu, hivyo serikali iangalie namna ya kuwasaidia.
Kwa kweli kama ujuavyo, ukiingia kule unahitaji privacy. Kwa hiyo wanafunzi wangu watakuwa very happy, na kule kuna vyumba vya kubadilishia, kwa hiyo watakuwa very happy kwa sababu wana privacy, watafunga milango. Kwa hiyo tuwashukuru, tunaiomba tu serikali endelee kutufikiria, na najua bado inatufikiria, itupe angalau ofisi, tujengewe ofisi nzuri kwa ajili ya kuwepo huko walimu na kuwa na privacy zaidi. Kwa viti vya ukalia na meza kwa kweli vinatutosheleza. Kila mwanafunzi anakaa kwenye kiti na ana dawati lake, lakini vitendea kazi vingine kama chaki na class journals na vinginevyo, visitors book, kwa kweli tumetumia njia nyingine tumevipata.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Joy the Harvest Mange Muyombi amesema shirika hilo limekuwa likishiriki kwenye maendeleo ya jamii ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali katika harakati za kuwaletea wananchi maendeleo.
Kwa hiyo tulipopokea maombi kama hayo hatukusita, tuliona kuna haja kabisa, kwa sababu hao vijana watoto ni watoto wetu, ni wajibu wetu au wajibu wa shirika kila mara kusaidia mambo ya elimu, na hatukusita. Tuliposikia hali kama hiyo, hatukutaka kurudi nyuma, tuliona vyema tuchangie hiyo milango 7. Kwa hiyo nitoe tu mwito kwa mashirika yetu iliyopo Kigoma na makundi mbalimbali waone kwamba watoto hawa ni watoto wao pia, na future watoto hii kwa mikononi mwetu, tuwatie moyo na tuwasaidie patapoweza. Ni wajibu wetu, ni furaha yetu kuja hapa na uongozi wa shirika kukabidhi milango hii kwa uongozi wa shule, na nimeona na vijana au wanafunzi wamefurahi kupokea msaada.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mungonya Abbas Dunia amesema wananchi wa kata hiyo wameshiriki kikamilifu kwenye uchimbaji wa matundu hayo ya vyoo, huku baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wakieleza furaha yao kwa msaada huo.
Na mimi kama diwani kushirikiana na serikali yetu ya kijiji tulishawishi wananchi kwa maana ya wazazi walijitolea shilingi 5,000 kwa kila kaya kwa ajili ya ujenzi wa vyoo. Chuo chetu cha wanafunzi sasa kimekamilika kwa idadi ya milango iliyokamilika ya ndani na ile ya nje.
Kwa majina yangu naitwa Elisha Ezra Michaeli. Nashukuru sana Joy kwa kuja kutusaidia milango ya vyoo. Tutakuwa tunaingia vyooni, tutakuwa tunaweza kujistiri. Tutaendelea kuwaomba vitu vingi. Pia tunasema asante.
Majina naitwa Bianca Benadi. Tunashukuru sana shirika la Joy in the Harvest kusaidia kuleta milango ya vyoo. Tunaomba situpe mkono waweze kusaidia katika mambo mbalimbali tukayowaomba.
Shule ya sekondari Msimba Day imejengwa ili kuondoa adha ya wanafunzi wa kata ya Mungonya, hususan kijiji cha Kazegunga, kutembea umbali mrefu kufuata huduma ya elimu kwenye shule ya sekondari Ruiche. Lucas Hoha, Radio Joy FM, Kigoma.